Mchana nakupa sifa, day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua, I will honor and live for you.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele zako adhuhuri ya leo Bwana, na kushukuru kwa sababu ya kunipa nafasi Mfalme kusimama mbele ya kanisa lako ili kusema usia wako. Baba, ninaomba kwamba ukanipake mafuta Mfalme, naomba kwamba ukaweke neno lako katika kinywa changu na ukanipatie usemi ili Bwana nikisema neno lako liweze kuweza kuwa baraka katika mioyo yetu siku ya leo. Nashukuru kwamba umekuwa nasi kutoka tulipoanza ibada, na nashukuru Bwana kwa wakati huu ambao ni maalum ambako Bwana unaenda kutunenea. Kanitumia kama chombo na kila mmoja wetu Bwana akasikie sauti lako na sauti yako na kuweza kutii. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Bwana wabariki sana. We can be seated in the presence of God. Siku ya leo nataka tuweze kushiriki kutoka kwa neno la Bwana. I want us to share from the word of God from the book of Matthew chapter 7. Ningependa kwamba ufungue huo mlango. Na kabla sijashiriki, ningependa kwamba niweze kusema kitu kidogo, tuseme kwamba kama mfano wa neno ambalo naenda kushiriki. Wakati mwingi, wakati ambao nilikuwa nafanya kazi mahali ambao nilikuwa nafanya, nilikuwa nimepewa nyumba pale Ngara na company, na kwa hiyo nyumba tuko wengi. Mnavyojua ni kwamba railways wako na manyumba mengi Kenya hii, na kwa hivyo nikawa nimepewa nyumba pale Ngara na tukawa tunaishi. Wakati ambao walipojenga walikuwa wameacha milango mingi, ukawa kwamba kuna so many gates. Nakumbuka kwamba kuna barabara hii inaitwa Kinshasa Road ambao huwa inatoka pale Kariakoo inakuja inakata hii barabara ya Park Road, inakata inakuja inaingia naenda kutokea nyuma kule KIE. Na kwa hivyo hiyo barabara ikafika mahali kwa sababu ya matatu, matatu zikawa ni nyingi, najua vile wanaendesha magari recklessly. Na kwa hivyo tukakutana sisi wakaaji wa hiyo estate, tukasema kwamba milango yote ambao iliyoko, kuwe kuna mlango wowote, tunataka kuacha mlango mmoja ambao uko mahali kunaitwa Njoska, karibu na hospitali hapo. Tukasema milango yote tutafunga, tuache mlango mmoja wa kuingia na kutoka. Na kwa hivyo tukaweza kushikana pamoja. Railway wako na machuma mengi, tukaenda tukaonda machuma kutoka kule, tukapewa machuma mengi. Sisi tukachanga pesa, tukashimba mashimo na machuma yakawekwa mazito mazito mpaka siku ya leo yako gari huwezi kupita. So siku moja baada ya kufunga hiyo, siku moja nikawa natoka Bible study jioni, na nikawa kibahati bahati hivi nimefika kwa hiyo moja mahali kulikuwa na gate ya nyuma huku towards KIE. Nikawa nimefika hapo, ilikuwa kitu kama saa 2 hivi. Ikawa kwamba kuna watu ambao walikuwa wameiba gari pale Njoska, kwa hiyo msikiti ya Waislamu iko hapo, na walikuwa wanatoroka. So walikuwa wakikimbia mbio wakijua ya kwamba njia hiyo bado iko. So wakaja wanaenda spidi, nikaona gari inakuja inaenda spidi, nikakaa kando kwenda, wakakuja wakapata kuna machuma mbele yao, wakashindwa njia ya kupita. Kwa hiyo wakaanza kupiga marisasi. Unajua sasa wanafuatwa na polisi nyuma, wakaanza kupiga marisasi hapo. Hata mimi niliepea chupuchupu, nikakimbia mbio kwangu kuku ambalo nikaenda nikaingia kwa nyumba. Nilikimbia mbio ile sijaona. Na nikajifundisha kitu wakati ambao milango imefungwa. So siku ya leo niko na ujumbe kwetu siku ya leo kwamba there is no third option. That's the message I'm sharing today. It's going to look funny, but there is no third option. Kuna option ya kwanza na ya pili, lakini milango ingine yote imefungwa. That's the message I'm sharing today. Nataka tusome katika kitabu ambao ni ya Matthew chapter 7. We are reading from verses 13 there. Tutaenda mpaka verse, tutaweza kuendelea nayo mpaka verse 23, 28, sorry, mpaka verse 28. I will read it from the New King James Version. Nasema kwamba Yesu akawa anaongea na watu akiwafundisha, akawaambia kwamba enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction. And there are many who go in by it.
Because narrow is the gate and difficult is the way which leads to life. Therefore, and there are few who find it. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. You will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes, or figs from thistles? Even so, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Therefore, by their fruits you will know them. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? Then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. Verse 24. Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat on that house. And it did not fall, for it was founded on a rock. Verse 26, but everyone who hears these sayings of mine does them and does not do them will be likened to a foolish man who built his house on the sand. And the rain descended, and floods came, and the winds blew and beat on that house, and it fell, and great was its fall. And so it was when Jesus had ended these sayings that the people were astonished at his teachings. May God bless his word. Amen. Bwana asifiwe sana. Nimesema kwamba siku ya leo I'm sharing on this very special topic on there is no third option. Sababu ya kusema hivi, wakati when I was scrutinizing these scriptures, nilikuwa nikiangalia ya maandiko kindani kidogo, kuna kitu ambao niligundua. Nikagundua mambo saba kwa hiyo scripture, nikagundua mambo saba ambao Yesu Kristo alifundisha hapo, na ndio nasema kwamba tuyaangalie vizuri mambo saba ambayo alifundisha hapo. Nikagundua ya kwamba amesema maneno ambao yanafanana kwa njia fulani, akipeana mifano mbalimbali. Akatumia mfano wa kwanza ambao alisema ni mlango. Mlango. Mfano wa pili akatumia njia ama way. Mfano wa tatu akatumia mti. Mfano wa nne akatumia matunda. Na mfano ambao ni wa sita akaweza kutumia mfano mwingine ambao alitumia weak and strong, mahali ambao alikuwa anaongea kuhusu mambo ya mwamba na mchanga. Na mfano ambao ni wa saba akatumia mtu aliye na hekima na mtu ambaye amekuwa mjinga. Na kwa hivyo nataka kuongea kifupi kuhusu mambo haya, na nitajenga katika maneno ambayo aliyoyasema, maneno ambayo ni mazito. Our message is going to be built on a very important area ambako Yesu Kristo alisema. Nataka tuweze kuangalia hilo andiko. Akasema katika mstari ambao ni wa 24, akasema, therefore whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. Hiyo ndio nataka tushike vizuri. Nasema kwamba anayesikia maneno yangu yale ambayo mimi nayo yasema na akayatenda, akasema kwamba ataweza kufananisha mtu huyo na mtu ambaye tunaelewa. Nitaelezea zaidi. So ujumbe huu wote mahali tumesoma kutoka mstari ambao ni wa mahali ambao tumeanzia 13 mpaka 28, ujumbe huu umejengwa katika huo msingi. Kutoka mstari wa 22 anasema kuna watu ambao watakuja kwake na watamwambia kwamba tumefanya miujiza kwa jina lako, tumetoa mapepo kwa jina lako, na pia tumeweza kufanya akawaambia pia tumeweza pia kutoa hata unabii kwa jina lako. Na Yesu anasema kwamba nitawaambia ondokeni nyie watenda maovu, mimi siwajui. Kwa hivyo akasema, ndio nasema mstari huu wa 24 anasema, therefore whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on a rock.
So mambo haya yote alikuwa anayasema hapo, wapendwa, yalikuwa yanaelekezwa kwa huo ujumbe. Msingi wa ujumbe huu Yesu aliongea kwa hiyo chapter ulikuwa ni mstari 24 kutoka verse 22 kwenda hapo chini. Huo ndio msingi wa mahubiri, maneno alikuwa anahubiri siku hiyo. Na kwa hiyo nataka tuangalie kidogo. Kwanza tutaangalia mambo haya aliyoyasema. Jambo la pili tutaangalia mambo yale ambayo alitaja hapo, hayo saba nimesema, alafu tutaweza kuangalia ni mambo mengine gani Yesu aliyasema. Alisema kwamba anayesikia maneno yangu na akayatenda. So kitu ya kwanza ameongea kuhusu narrow gate na akaongea pia kuhusu wide gate. Katika mstari wa 13 ameongea kuhusu hiyo, akasema kama kuna mtu anayetaka kuingia, na akaimiza akasema, wapendwa, nataka msikize. Akasema kwamba kama unataka kuingia katika ufalme wa Mungu, anasema kwamba basi ingia, na anakueleza vizuri, ingia kwa mlango ambao ni mwembamba. Na anakuambia sio mlango peke yake, anasema pia kuna njia. Ukiangalia kwa maandiko hapo kwa huo mstari 13 utagundua kwamba pia kuna njia. There is a way huo separate hiyo na gate. Ni kama vile unavyokuja hapa kanisani, kuna njia ambayo unafuata, alafu unakuja unapata kuna lango. So Yesu anakuambia kwamba njia hiyo ambao ni nyembamba, na huo wimbo uliimbwa na watu wengine wakasema njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. So kuna njia ambayo anakuambia hiyo njia ipitie, ambao ni nyembamba, na ukiipitia anakuambia kwamba itakufikisha mahali kuna mlango mwembamba pia, si mlango kubwa. Na anasema kwamba hiyo njia, statement ambayo ameweka hapo ni kubwa sana, anasema si watu wengi ambao huiona, si watu wengi ambao huitumia njia ambao ni nyembamba. Anasema kwamba si watu wengi huitumia, lakini akasema hapo tena kwamba kuna njia pia kubwa ambao ni pana, na anasema kwamba watu wengi huwa wanapenda kupita na hiyo njia, na mlango pia ni mkubwa kule mbele ambako wanapitia. Anasema kwamba hiyo njia watu wengi hupenda kuipita, lakini anatukanya, anatuambia tusiende na hiyo njia. So we have been given two options hapo. Tumepewa option ya kwenda na njia nyembamba, lakini tumekanywa tukaambiwa kwamba njia kubwa tusiifuate. Jambo la pili, ameongea kuhusu, nimeweza kuweka pamoja mambo mawili hapo, mambo ambayo amesema option, nimesema kwamba ni mbili. Tumepewa njia nyembamba, hiyo ametuambia kwamba muende na hiyo, na amesema kwamba pia kuna mlango mdogo, anasema pia piteni na huo mlango, lakini kuna njia kubwa na kuna mlango ambao ni mkubwa, anakuambia hiyo njia inaenda na watu wengi sana, hiyo usifuate. Kitu najaribu kusema ni hivi wapendwa, dunia ambako tunaishi, dunia hii ambayo tunaishi ni dunia ambao mambo mengi ambayo yanayofanyika huku yanavutia watu. Katika ufalme wa Mungu kuna mambo mengi ambayo yapo ambayo wakati mwingine kwa macho ya wanadamu hayawavutii. Utapata kwamba mahali ambao kuna dhambi, mahali ambao kuna starehe, mahali ambao kuna mambo ya kupendeza mwili, mahali ambao kuna mambo ambayo ni ya kupendeza macho, watu wa dunia hii wanapenda sana. Na kwa hivyo mambo haya ndio tunasema ni mambo wakati mwingine mambo ya ulimwengu. According to the book of First John, ukisoma mlango wa pili mstari 10 kutoka mstari ambao ni wa pili kwenda mbele, Mungu anatuambiaje? Is telling us about this. Anatuambia kwamba tusipende nini? Tusipende ulimwengu na yale mambo ambayo yako katika ulimwengu. So unapata kuna hiyo tendency ya watu kuegemea kwa mambo ambayo yanawapeleka kwa mambo ya raha, mambo ambayo ni rahisi, mambo ambayo hayawasumbui. Na Yesu anasema kwamba ukiona mambo kama hayo, mahali ambako watu wanapenda sana kufuata, anakuonya kama mtumishi wake, anakuambia kwamba angalia upande ambao unakaa kama ni mgumu. Now there are things we do kama Wakristo wapendwa. Utapata kwamba as we serve the Lord, kuna mahali kwingi ambako unapata saa ingine inakuwa ni mzigo, saa ingine inakuwa kwamba ni challenge kuweza kufanya lile jambo. Saa ingine tunaambiwa kwamba toeni, kama saa hii tuko na project kwa hii kanisa, utapata kwamba kuna wakati unasikia mwili wako unakwambia, ah, Bwana mimi nitafanya nini, nitakula nini, nitalipa school fees na nini, nyumba nitalipa na nini. Kuna vitu kadhaa ambayo inakusumbua moyoni mwako, but unapata kwamba kuna hiyo opportunity umewekwa mbele yako ili Mungu aweze kukubariki. But now unapata wengi kuna hiyo feeling, na wengi wangependa pia kuweza kufuata hiyo njia ya kusikia kwamba tusihusike sana. But Jesus is telling us, mahali ambao unaona kama kuna ungumu, hapo pahali fuata. Anakuambia kwamba kuna baraka, mwishowe utainuliwa. Ukiangalia katika historia ya kanisa ama uangalie katika historia ya historia vile imeandikwa katika Biblia, utagundua kwamba mahali ambao popote kulikuwa na challenge, mahali ambao kulikuwa kunaonekana kama hakuna kitu kizuri, hapo mahali kunakuwa na baraka. I want to give you an example.
Kumbuka wakati ambao Ibrahimu ako na ndugu yake ama hanko ambaye ni kijana huyu ambaye ni Lutu. They were there and God had blessed them with wealth. Walikuwa na mali nyingi. Wanakuja wanafika mahali ambako wako na wanyama wengi, wanyama wengi. Na vijana wao wale wachungaji wakaanza kusumbuana. Ibrahimu anakuja anafika mahali anaona hii haiwezi kuendelea na hii kusumbuana kila wakati na ndugu yangu si vizuri. So alikuja kwake, he had the opportunity. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkubwa, ndiye aliyekuwa, he was the master, angeamua chochote. Anaambia ndugu yake, anamwambiaje? Anamwambia mimi naona kwamba tusiendelee namna hii, mivutano iliyoko katikati yangu na wewe kwa sababu ya wafanyakazi wetu si vizuri. Kamwambia fanya hivi. Unaangalia huku kote kuendelea upande wa Sodoma na Gomora ni mahali ambao ni flat, kuna nyasi nyingi. Unajua when you talk about prairie, ama tuongee kuhusu mambo ya plains, mahali ambao watu wanachunga kama Maasai. Unaangalia hivi ni green peke yake, unaangalia kwa mbali inapendeza macho. Angekuwa kama yeye mwenyewe angekuwa mtu wa kujipenda, angemwambia ndugu yake, we panda kwa milima, mimi naenda pande hii. Lakini akamwambia mimi nasimama hapa, nakwambia chagua pande ile utataka. Ukipanda kwa milima, mimi nitateremka huku. Ukiteremka upande huu, mimi nitateremka kwa milima. Ndugu yake anaangalia mahali palipo pazuri, mahali ambao mlango ni kubwa, mahali ambao hata gate pia ni kubwa. Anafurahia vile kulivyo. Akafika mahali akamwambia mimi nitaenda huku. Alipoenda kule, ile challenge alipata ilikuwa ni kubwa, na baada ya Ibrahimu kupanda kwenye milima, haleluya, Mungu akamtokea. Bwana asifiwe sana. Na kuambia ilionekana kama si kitu ya kuvutia, lakini kulikuwako na baraka. Yesu anatuambiaje? Anatuambia mahali unaona kama kuna challenge, mahali unaona kama hapa pale hapapendwi na watu sana, angalia vizuri na ufikirie, alafu baadaye hamua huo uamuzi, kwa sababu kunazo baraka. Alafu akatuambia kitu kingine ambao amesema, nimeweka mlango pamoja na barabara pamoja. Kitu kingine anasema kwamba hiyo njia, nataka uangalie pia ametupatia nini mbili. Akasema kwamba kuna njia ya maangamizi na kuna njia ya baraka. He's talking about life and destruction. Anasema kwamba hiyo njia nyembamba inakupeleka katika baraka, inakupeleka katika uhai, lakini njia kubwa kubwa hii inakuletea nini? Maangamizi. So ni vema uelewe mpendwa, ya kwamba ukiangalia katika Biblia vizuri utagundua kwamba mambo ya kuwa ni mambo ambayo ni bwerere, mambo ambayo ni ya kuvutia macho, mambo ambayo ni mambo ya kilimwengu na mambo ambayo tunaona kama ni mazuri, tunaambiwa kwamba kabla ya hiyo fikiria. Bila Baba anakuambia mpendwa, uone kama jambo hili nikilifanya inaonekana kama ni ngumu, liko na baraka za Mungu. So ni challenge. Akasema kwamba mwende na njia ambayo ni nyembamba, nitakufikisha katika baraka za Mungu. Na hivi anasema kwamba kuna uhai hapo, kuna uhai na kuna kifo. Na ukiangalia katika Biblia, in the book of Deuteronomy chapter 30, I want us to look at that scripture, chapter 30 verses 19. Deuteronomy, kipenda tuangalie mlango ambao ni wa 30, I think verse 19. Anasema kwamba I call heaven and earth to witness today against you that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both of you and your descendants may live. Na ukiangalia hapa ni Mungu anatuambia, sema kwamba ametuwekea mambo mawili. Sema kwamba there is no third option. Option ni mbili, either kwa baraka au kwa laana, kwa uhai ama kwa maangamizo. So anasema kwamba hapa nimewawekea mambo mawili mbele yenu. Na wapendwa, a servant of God, always this thing stands before us. Anasema kwamba kwa hivyo na anakuelekeza vizuri, we choose life. Now choosing life ni kufuata hiyo njia nyembamba. Choosing life ni kuingia na huo mlango ambao ni mdogo, ili uweze kufikia wema wa Bwana. Na nimesema kwamba hiyo inaenda na kujikana kwa mambo mengi. Kwa hivyo tunaangalia pia Yesu anaanza kuongea hapo chini katika mstari wa 16. Anaanza kuongea kuhusu mti na matunda yake. Nataka pia uangalie hapo. Pia anaongea kuhusu mti, anasema kwamba mti mbaya hauwezi kuzaa matunda ambao ni mazuri, na mti mzuri hauwezi kuzaa matunda ambao ni mabaya. Na nikasema kwamba mti, wapendwa, ni sisi. Unapoongea kuhusu mti unaongea kuhusu Mkristo. Unapoongea kuhusu mtu unaongea kuhusu mtu ambao ni muumini. Na wewe ukiwa ambao ni Mkristo ambaye amemwogopa Mungu, wewe ambao ukiwa ni Mkristo ambao umejipeana kwake Bwana Yesu, Yesu anasema ya kwamba kama wewe ni mtoto wake ya ukweli na kwa hakika umeokoka na unamfuata Bwana, matunda ambayo utatoa kwa maisha yako itakuwa ni matunda mazuri. Utaweza kutoa matunda ambayo yanapendeza watu. Utaweza kuwa kwamba wewe ni mtu ambao unaovutia watu hata katika ufalme, wanapoangalia unavyotembea wanavutiwa na maisha yako. So anasema kwamba kama wewe uko na mti, wewe ni mti ambao uko mwema, Na Yohana naye akaandika akahubiri akasema ya kwamba shoka limewekwa chini ya mti, ule mti ambao hauzai matunda mazuri utakatwa uweze kutupwa kwenye moto. Jambo nasema ni hili wapendwa, wewe kama mti ambao umepandwa na Yesu Kristo katika ufalme wake unazaa matunda ya aina gani? Hauwezi kuwa mti mwema ukawa mti mbaya at the same time. You are either of them. So unasema hivi wapendwa, kama watoto wa Mungu tuamueni tuweze kuwa miti ambayo inazaa matunda mema. Na Yesu akasema kwamba uzae matunda na yakae. Haleluya. So anatukanya, anatuambia, nimekwambia option ni ngapi? Ni mbili. Either wewe ni mti mwema au ni mti mbaya. Either wewe ni mti ambao ni mbaya au wewe ni mti ambao ni mzuri. Vitu hauwezi kuwa mbaya at the same time na ukawa mzuri. But thank God for the grace of God. Ametuokoa, akatukirimu, akatutenda mema. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu na tuna uwezo wa kuzaa matunda ambao ni ya rohoni, matunda ambao ni ya kumpendeza Mungu. According to Galatians chapter 5, ukisoma from verses 22, kuna matunda ambao tunaweza kuzaa na yakampendeza Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Matunda ambao ni ya upendo, matunda ambao ni ya uvumilivu, matunda mengi ambayo yametajwa mahali pale. Kwa hiyo naomba kwamba kama Mkristo amua kwamba mimi huu mti, haleluya, huu mti wangu ambao ni mti, na unajua mti ndio uweze kuzaa matunda mazuri wapendwa, kuna kazi kubwa ambayo unafanyiwa. Sio ukaona mti pale, ukaona kwamba unazaa matunda mazuri, ukaanza kutamani, ukafikiria hii na kwa nini hii mti ya huyu jamaa kama ile yangu inazaa hivi na yangu haizai vizuri. Lazima uweze kupalilia huo mti wako, uwekee mbolea na ushughulikie ndio uzae matunda mema. Na kwa hiyo katika maisha yako kama Mkristo, make sure kwamba wewe umejishughulisha na mambo ya Mungu. Kula neno la Mungu, wacha ukolee na neno la Bwana, na uweze mtu wa kufanya mapenzi ya Mungu, utapata kwamba maisha yako itabadilika. Lakini ikiwa kwamba unakaa tu kawaida kama watu wale wengine, huo mti hautazaa matunda mazuri. So it's a challenge. Yesu akatuambia kwamba kuna mti ambao unazaa matunda mema, na naomba katika jina la Yesu tuamue sisi tazaa matunda mema. In Jesus name. Jambo lingine akasema kuhusu tunda, akasema kwamba hakuna tunda vile tunda inaweza kuwa mzuri, at the same time ni nzuri na ni mbaya. Hiyo mstari tu ukisoma kutoka hapo mstari 16 mpaka 18 naongea kuhusu hayo matunda. Sema kwamba mtunda hakuna vile itakuwa huu mtunda una matunda mazuri na uko na matunda mabaya at the same time. Kwa hiyo naomba kwamba mpendwa, sema kwamba tunda ambayo inatoka kwa maisha yangu. Haleluya. Matunda unajua ni matendo yetu, matendo ambao tunayoyatenda, mambo ambao tunayoyafanya. Wacha yadhihirishe Yesu Kristo, wacha yadhihirishe ukuu wake na wema wake kwa maisha ya watu. Wacha uzae matunda mema. Kuna watu wengine matunda ambao wanaoyazaa wapendwa yapendezi. Fuata mtu baada ya kutoka kanisani siku ya Jumapili, ako pale nje amechangamana na watu wa ulimwengu. Wakati mwingine sikiza mambo anaoyasema, fuatilia usikie mambo, wale watu wanakaa nao wanaongea maneno gani. Utasikiza hivi ushindwe, huyu ndugu ameokoka ama hajaokoka. Mungu atusaidie sana wapendwa. Naomba kwamba Mungu atusaidie. Utapata kwamba matendo yake hayadhihirishi kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Yesu akasema kwamba kama wewe ni mtoto wake, kama unampenda hakika, matunda unaoyatoa yatoke yakiwa matunda mema. Unapata kuna mti mwingine, sijui kama umegundua kitu kama hiyo. Kuna mti unaenda, huwa unaenda wakati mwingine unapata kwamba uko na matunda, lakini huwezi pata tunda moja ya kukula, unaweza kukula. Pata kwamba ile yote imeoza, kuna nyingine ambayo inamwagika chini na hata ile imebaki pale juu si tunda nzuri. Kuna kitu kama hiyo, na kuna binadamu wako namna hiyo, maisha yao huwezi kupata kitu kizuri. May God help us tuweze kuweka that difference, tuweze kuwa hakika Yesu alivyosema, tuwe matunda mazuri ambayo yanaridhisha na kumpendeza na yakafurahiwa pia na watu wale wengine. Je, kuna mtu anaweza kuja kwa maisha yako akiwa yeye kabisa ako na njaa? Njaa anamaanisha kwamba hako na hitaji, probably anahitaji kwamba hatiwe moyo, probably anahitaji kwamba ainuliwe ama asaidike kwa njia fulani. Udhihirishe tunda kwa maisha yake na umtie moyo, na huyu mtu aseme kwamba hakika huyu ndugu aliweza kunisaidia. Kuna wengine ambao ni uvunja moyo, wengine ambao hawana usaidizi wowote kwa yule mwingine, badala ya kuwa baraka unakuwa laana kwa yule maisha yake. Naomba kwamba Mungu atusaidie tuweze kuzaa matunda mazuri kwa maneno na matendo katika maisha yetu. Yesu Kristo tena akaweza kuongea, na nimesema uangalie hapo, ameongea kuhusu mti mwema na mbaya, na ameongea kuhusu tunda nzuri na mbaya. Kwa hivyo hapo tena hakuna third option. Ukiangalia katika pia jambo lingine ambalo Yesu alisema, nikaangalia katika 24 verse 24 to 26, anaongea kuhusu mambo ya hawa watu. Kitu ya kwanza ametupatia kwa namba, kuna mtu hapa ambao ni mwenye hekima na mwingine ni mpumbavu. Kwa hiyo hiyo pia unapata mambo ni mawili. Wapendwa, watu ambao wanaenda mbinguni, maandiko yanasema kwamba wisdom starts by the fear of God. Watu ambao wanaenda mbinguni ni wale watu Ambao wamemjua Mungu wao ni wale ambao wanatembea katika hali ya kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Na hapa Yesu anasema kwamba kuna mtu ambao ni mwerevu au mwenye hekima na mwingine ni mpumbavu. Anasema kwamba huyu ambaye ni mwenye hekima alikuja akajenga na akajenga kwenye juu ya mwamba. Na alipojenga juu ya mwamba anasema kwamba kulitokea upepo, kukatokea ngarika, kukatokea na hakuna ile iliweza kutikiza huo mjengo. Huo mjengo ulibaki kama umesimama. Wapendwa, wacha niwaambie, katika maisha haya ambayo tunayaishi, ukiwa wewe ni Mkristo ambao umeweza kujua mwito wako ni gani na ukatoa maisha na umetoa maisha yako kwake Bwana Yesu, wewe ni mtoto wa Yesu, unajua kwamba hakika unamfuata Bwana. There are challenges that come in your life. Haya ndio Yesu anaongea kuhusu mambo ya storm coming, anaongea kuhusu mambo ya gharika inakuja, anaongea kuhusu mambo ya kutikizwa, lakini anasema kwamba huo mjengo unabaki kama umesimama. Watu wengi wapendwa, na maandiko inasema in the book of Hebrews, Yesu anasema ya kwamba through his spirit, anasema ya kwamba in the last days I'm going to shake all the shakeable. Chochote ambao kinaweza kutikizwa nitatikiza. Kuna mambo ambayo yanakuja duniani, kuna mambo ambayo huwa yanakuja kwa maisha yako. Kama wewe ni mtu ambaye una msingi katika Bwana, utaangushwa chini. Na naomba kwamba Mungu atusaidie wapendwa, tujenge misingi yetu katika Bwana, tujenge misingi yetu katika Kristo. Usiwe mtu ambaye wa kujenga misingi kwa mambo ya dunia hii. Kuna watu ambao badala ya kumuhusisha Yesu kwa mambo yao, kwa badala ya kumweka Yesu mbele kwa mambo ambayo wanayoyafanya, wakawa kwamba wanafanya mambo kwa nguvu zao. I want to challenge you today kwamba Mungu anakuambia jenga misingi yako kwa jina lake. Jenga misingi yako katika Yesu. Unapata kwamba ukitembea namna hiyo itakuwa vingumu sana kuweza kuanguka. Ni Wakristo wangapi wapendwa huanguka per day? God forbid. Kuna watu wengi ambao unapata every day they are backsliding. Kwa nini ambao wanarudi nyuma? Ni kitu gani ambayo inawafutia huko? Kwa nini hawawezi kuenda mbele? Ni kwa sababu wanapotembea kwa njia, unapata mtu hakuwa ameweza kuweka misingi yake katika Bwana vizuri. We need to be rooted in the Lord. Penda Mungu wako, jitolee kwa Mungu wako, jipeane kwake kabisa, mjue Mungu wako vizuri na utembee kwa njia zake kwa njia ya kutii, na utapata kwamba whatever comes your way utabaki kama umesimama. Lakini ubaya ni kwamba kuna wengine wapendwa, pata mtu tu amekuwa tu hohehahe namna hiyo, maisha yake ya kiroho haangalii vile anavyotembea. Wakati ambao upepo utatokea, utajipata kwamba uko chini. Ndio Yesu akasema kwamba the second option, the second point alipeana kwamba kuna mwingine ambaye ni mjinga. Na hiyo ndio nasema Mungu atusaidie. Alijenga kwenye mchanga na anajua kwamba upepo unakuja, anajua kwamba kuna ngarika, akajenga kwenye mchanga. Wakati ambao hiyo pigo ilipokuja, maandiko yanasema hiyo nyumba ilianguka kwa sauti kubwa. God forbid that it happens to any one of us. Wapendwa, tuweni watu ambao tumeamua ya kwamba tutamtumikia Bwana, hatutakuwa wajinga bali tutakuwa wenye hekima tunapoendelea kumtumikia Baba yetu. Bwana asifiwe sana. So let us build on a strong foundation on the sand. Tusiye tukajenga kwenye misingi ambayo inaanguka, na tuweze kuwa watu ambao tuko na hekima na Bwana atatubariki. Nao Yesu akasemaje? Yesu akawaambia, nimesema turudi pale katika mstari wa 24. There is no third option. Based on this message ya njia, message ya gauge, message ya tunda, message ya mti na message ya kujenga kwenye mwamba au kwenye mchanga. Based on that, Yesu akasema ya kwamba kuna wengine wao wenu ambao watakuja kwangu waniambie, waniite kwamba Bwana, Bwana. Nataka muangalie wapi. Nimesema message yote imezunguka imekuja hapo. Kuna wengine wenu wataniita Bwana, Bwana, na mimi nitawaambia kwamba endeni, ondokeni kwangu, mimi siwajui, watenda mabaya. Kitu gani nasema hivi? Anasema kwamba watakuwa wametoa unabii, wametenda miujiza na mambo makubwa yamefanyika kwa jina langu. Si kwamba haikufanyika, it happened, but nitawaambia kwamba ondokeni kwangu, mimi siwajui. Ni jambo nzito hilo wapendwa. Unajiuliza ni nini shinda hapo? Ni nini kwamba mtu amekuwa akitoa unabii ndugu kwa jina la Yesu, amekuwa akifanya maajabu kwa jina la Yesu, amefanya mambo makubwa na anakuja anamwambia sikujui. It's a very serious issue. Now jambo liko hapa, Yesu akasema hivi, na ndio nataka uangalie hiyo vizuri sana. I want us to go back again to verses 24, kutoka pale 24 mpaka 26. Akasema, verse 23, let's read there. Asema, then I will declare to them, I never knew you, depart from me, you who practice lawlessness. 24, therefore, whoever hears, hapo ndio nataka usikize. Whoever hears these sayings of mine and does them. That's the point now I'm driving to. Ukienda hapo chini tena utapata kwamba anaendelea kusema, I will liken him to a wise man who built his house on a rock. Na anasema yule ambaye husikia maneno yangu na akayatenda, nitamfananisha na mtu ambaye amejenga juu ya mwamba. Hiyo hali mpendwa ya kuweza kujenga misingi yako ya imani, misingi yako ya mwito katika uokovu, hiyo hali ya kuweza kutembea katika misingi ya Bwana, hiyo ndio Mungu anatafuta. Na kwa hivyo anasema yule ambaye husikia neno langu na akalitenda, huyo nitamfananisha na mwenye hekima. Na unataka tuweze kuangalia maneno machache ambayo Yesu alisema, na nijiulize kama yeye amesema anayetenda maneno ambao mimi nimeyasema. Yale maneno nimesema na ukayatenda, anasema kwamba wewe huko na hekima na umejenga kwenye mwamba. Na unataka nikuulize, nataka tuangalie maneno haya saba ambayo Yesu alisema, uniambie kama wewe umejenga kwenye msingi ambao ni imara. Jambo la kwanza, Yesu alisema in the book of John chapter 13 verse 34 to 35. 13, 34 to 35. I'm just going to quote what he said. Alisema kwamba mpendaneni nyinyi wenyewe kwa wenyewe, ndivyo watu kama vile nami pia nimewapenda, ndivyo watu wa ulimwengu wajue ya kwamba ninyi ni watu wangu. Now kitu hiyo, maneno hayo yalitoka kwenye kinywa cha Yesu Kristo. Kasema kwamba pendaneni ninyi wenyewe kwa wenyewe, ndivyo watu wa ulimwengu wajue kwamba mimi waweze kujua ya kwamba ninyi ni watu wangu. Ningependa let us just read that scripture ndio tuweze kuhimizana vizuri. Nataka uweze kuangalia kwa huo mstari. Tunasoma kutoka mstari ambao ni 34. Anasema hivi, a new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. Na Yesu anasema kwamba ninawapatia amri mpya, kwamba ninyi mpendane, mpendane, ninyi mpendane. Na swali nauliza hivi wapendwa, ni kwamba maneno haya ambayo yametoka katika kinywa cha Yesu unayachukua kwa uzito gani? Na usisahau amesema kwamba wanaotenda yale ambao nimeyasema, hawa ni wenye hekima wanaojenga kwenye mwamba. Na unakuuliza mpendwa, katika hali yako ya kupenda, na hasa anatuongeleza sisi kama kanisa la Kristo. Haongei kwa watu wote wa ulimwengu, anaongea kwa wale ambao wameokoka, wale ambao wameitwa kwa jina lake. Anasema kwamba tupendane. I want to ask you, how have you expressed your love towards your beloved other brethren in the church? Wewe mwenyewe umeweza kuexpress upendo huo kwa wapendwa wale wengine namna gani? Maybe for this past one week. Wakati mwingine wapendwa, unapata kwamba hamna upendo, na upendo unadhihirika kwa njia nyingi. Unadhihirika wakati ambao yule mwingine hako na challenge kwa maisha yake. Unadhihirika wakati ambao yule mwingine labda amefiwa. Unadhihirika wakati yule mwingine labda amekuja kwake kuwa na hitaji, ama kuweza kutembelea mwenzako ukamtia moyo wakati ambao hako chini. There are so many ways you can be able to express your love. Mtumishi wa Mungu Paulo akaandika katika 1 Corinthians chapter 13 kusema kwamba kama sina upendo mimi nakaa ni kama ile ndebe ambayo inalia tu peke yake. Naomba wapendwa nikuulize, je, as a Christian, as a believer in this church, ama maybe unashiriki mahali pengine, nakuuliza for the past one week kama njia fulani ya kuweza kuthibitisha na kutimiza yale Yesu amesema, je, umedhihirisha upendo wako kwa njia gani kwa mwenzako? Utapata kwamba probably it is not haiko. Tunakaa tu. There are times when nimekuwa nikiongea kuhusu mambo ya evangelism, nikasema kwamba saa ingine unapata kwamba unaishi tu just hapa nyuma ya hii nyumba ingine, na labda kuna mtu hapo ambaye anahitaji msaada wako. Hata probably huyu mtu alikuja kanisani hapa akaexpress kwamba anataka kumfuata Bwana Yesu, ama anaishi hapa labda ni ndugu tu dada katika ile kanisa kwa upande ule mwingine, hata hujui ni nani, haujawahi kuingia kwake, hauna shughuli na yeye, na hata wewe mwenyewe pia hauna shughuli na mwenzako. That does not express ama it does not manifest yale Yesu Kristo aliweza kusema. Naomba wapendwa, tuweni watu wa upendo. Bwana asifiwe sana. Sio upendo wa maneno, ni upendo ambao unaambatana na matendo. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba tupendane. Kama Wakristo tupendaneni wapendwa. Sione mwenzako ako na mzigo na unanyamaza. Sione mwenzako anapitia mambo magumu, you don't even care. Naomba kwamba Mungu atusaidie tuwe watu ambao ni wa kufuata vile Yesu ametuambia. So kitu kimoja, maneno yalitoka katika kinywa cha Yesu ni kwamba ametupatia amri mpya na akasema kwamba tuweze kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Akasema kwamba we love one another. Kwa hivyo jambo lingine ambalo Yesu alisema ni kwamba kuhusu in the book of Matthew chapter 20 from verse 24. Remember amesema kwamba anayesikia maneno yangu na akayatenda. So amesema katika Matthew chapter 20, ningependa kwamba uangalie mstari 24. Anasemaje?
Katika mstari ambao ni wa 24, Yesu anatuambia hivi. Anasema kwamba and when the 10 heard it, they were greatly displeased with the two brothers. Yesu akawaambia hivi, but Jesus called them to himself and said, you know that the rulers of the Gentiles lord it over them, but those who are great exercise authority over them. Now mstari 26 ndio nataka uweze kushika mambo hayo. Sema kwamba yet it shall not be so among you, but whoever desires to become great among you, let him be your servant. Akasema kwamba, na ungeweza kuendelea ukasoma hata zaidi. Sema kwamba wapendwa, kitu kingine Yesu alituambia, na anasema kwamba unapoyasikia mambo haya unayatenda, utakuwa kama mtu ambaye ako na hekima, amejenga juu ya mwamba. Anasema kwamba kama unataka kuwa mtu ambaye ameinuliwa, kama unataka mtu ambaye ameheshimika, anasema kwamba humble yourself, be a servant. Sema kwamba katika dunia hii watu wanapopewa viti vya kukalia, watu wanapokuwa wakubwa wanataka kudhihirisha ukubwa wao, they want to lord it over God's people. But sisi anatuambia kwamba nyenyekea, kuwa mtumishi, tumikia wale wengine. Anatupatia mfano mzuri sana kabla ya kupelekwa kwa msalaba. Siku hiyo jioni akawa na wanafunzi wake. Maandiko yanasemaje? Akaweza kuchukua beseni na akachukua towel na maji na akawaosha miguu. Walipomuuliza maswali akawaambia kwamba ningependa mjue na yatenda ni kwamba mtumikiane wenyewe kwa wenyewe. Mwana wa Mungu hakuja kutumikiwa bali kutumikia watu wale wengine. Kanisa anasema kwamba let us be servants. Bwana asifiwe sana. Mahali popote Mungu amekuweka, serve. Hallelujah. Usikuwe kwamba wewe pale mahali unahitaji kutumikiwa na watu wale wengine. Kanisani mahali Mungu ametuweka. Naamini kwamba Yesu anapoongea anaelekeza hivyo kwa kazi yake. Let us serve the Lord. Let us serve one another. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Unapata kwamba kuna wengine wetu, there are times when Bwana asifiwe sana. Kuna ndugu mwingine anapendaga kukumbusha. Hata mwingine tuko mahali kuna kitu inaitwa servant leadership. Unapata tuko na ndugu, hata kitu kidogo unasikia akiambia wewe ndugu lete hiyo. Enda ulete hii. Namwambia na wewe mwenyewe si uende uchukue. Unapata kuna tendency yetu sisi wenyewe wapendwa. Wakati mwingine unapopandishwa kitu ukawa mahali unataka kwamba uonekane kwamba hauwezi fanya yale mambo ambayo yanafanywa na watu wale wengine. Unaweza fanya. Na Yesu akasema kwamba tuweni watumishi. Kama yeye anaweza kushuka kiwango za kuosha wanafunzi wake miguu, kama mfano wa kutuonyesha tumikianeni. Wapendwa, tutumike. Bwana asifiwe sana. Tumika mahali Mungu amekuweka, hata kama una jina kubwa namna gani, tumika. Tumikia Mungu, tumikia watu wale wengine, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo servanthood, hiyo ni neno lilitoka katika kinywa cha Yesu, na naomba kwamba tuichukue kwa uzito. Sema kwamba anaofanya mambo hayo, sema kwamba ni mtu ambaye hako na hekima. Jambo lingine ambalo aliongea ni kuhusu obedience, na watu wengi hawana hiyo roho wapendwa. In the book of Matthew, the same book of Matthew chapter 21, ukiangalia katika mlango ambao ni wa 21, uangalia kutoka verses 28, is talking about, anaongea kuhusu nini? Anatuongeleza kuhusu mambo ya, anaongea kuhusu mambo ya kuweza kuwa watu ambao ni wakutii. A very interesting story mnakumbuka kwa Biblia, ndio hii ambayo alitupatia hapa. Akasema, but what do you think? A man and two sons. And he came to the first and said, son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he regretted it and went. Then he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir. But he did not go. So Yesu akauliza, which of the two did the will of the Father? They said, the Father. They said the first. The first, Jesus said to them, surely I say to you that tax collectors and harlots enter the kingdom of God before you. Kitu gani nasema hapa wapendwa? Yesu mwenyewe ndiye alikuwa akiongea. Akawa anaambia wanafunzi, anafundisha watu mafundisho hapa, anawaambia kwamba vile ambavyo watu wanafaa kuingia kwa ufalme. Unaingia namna gani? Kwa njia ya kutii. Kuna hao watu wawili alipeana mifano, akasema mmoja akasema kwamba nitaenda. Alipoambiwa enda, baba yao aliwaambia aenda kwa shamba, akasema nitaenda. Lakini hakuenda. Huyu wa pili akamwambia enda, akasema sitaenda, lakini baadaye akabadilisha mawazo na akaenda. So Yesu anasema nini hapa? Anasema ni nani, akauliza ni nani katikati yao wawili ambaye alifanya mapenzi ya baba yake? Ni yule ambaye baadaye alibadilisha na akafanya. Nataka kuambia hivi kanisa, Yesu anataka tuweze kuwa watu ambao ni wa kutii. Tii, Bwana asifiwe. Tii neno la Mungu, tii sauti yake. Anapokuambia fanya kitu, usiulize maswali mengi, fanya vile ambavyo Baba amekwambia, na utapata kwamba kunazo baraka. Unfortunately, wengi unapata kwamba hatufanyi vile ambavyo tumeambiwa, and the process tunawachilia, tunakosa baraka za Mungu. And let me tell you, Every command that God gives us, kila command ambayo tumepewa, usually kuna kuanga kuko attached baraka ziko nyuma yake. When you obey those blessings, zinakuwa zako. But when you don't obey, inakuwa kwamba baraka hizo zinapotea. Naomba kwamba kanisa tuweni watu ambao ni wa kutii sauti ya Mungu. Kanisani hapa Mungu anakunenea mambo mengi. Nitakuja nihubiri, mchungaji ahubiri, mzee ahubiri, yule ambaye amehubiri neno umesikia, Mungu anakuachia kwamba utii. When you obey the word of God, there are blessings that are attached to it. Na sio hiyo tu peke yake, wakati wowote hata ukisoma neno la Mungu na ufanye vile Baba amekuambia, ama usome kitabu ambaye inaandikwa na mtumishi wa Mungu na kuna maneno Mungu amekuambia hapo ufanye, utabarikiwa. Lakini napata kwamba wengine hatufanyi hivyo. Yesu akasema kwamba wewe utakuwa ni mjinga kwa sababu umejenga kwenye mchanga, wakati ambao ile storm inapokuja, inapoigonga hiyo nyumba yako itaanguka chini na itakuwa wewe ndio utaaibika. So tunaambiwa, amesema kwamba anayefanya yale ambao nayasema ako na hekima, na anasema kwamba amebarikiwa na amejenga kwenye mwamba ambao ni imara. Jambo lingine Yesu alisema ni kwamba Matthew chapter 24, ukiangalia katika mlango ambao ni wa 20, ni mlango ambao ni wa 24 wa Mathayo, katika mstari ambao ni 45, Yesu anasema hivi. Nataka niweze kusoma mistari michache hapo. Anasema kutoka to 45, it's talking about faithfulness. Who then is a faithful and wise servant whom his master made ruler over his household to give them food in due season? Blessed is that servant whom his master when he comes will find so doing. Finally I say to you that you will make him ruler over all his goods. Nataka niseme hivi wapendwa, hapa Yesu pia anaongea kuhusu jambo lingine la muhimu sana. Naongea kuhusu faithfulness, kuwa mwaminifu. Na wapendwa, uaminifu imekosa katika watumishi wa Mungu. Uaminifu. Yesu anasema kwamba, anapeana mfano kwamba kuna huyu tajiri alikuwa anatoka, akaenda akawachia moja asimamie wale wengine na afanye aweze kushughulikia wale wengine. Maandiko yanasema kwamba alipoenda akawachwa, akajisikia kwamba yeye ndio anatawala, na maandiko yanasema kwamba akaanza kufanya mambo yake. Na anaendelea kuongea maneno mazito hapa. Wakati mwingine tunalewa na mambo ya ulimwengu, akasahau kazi aliyokuwa amepewa. So anasema kwamba wakati ambao alikuja akapata hali si nzuri. But anasema hapa amebarikiwa yule ambaye atakuja ampate kama anafanya yale ambayo anafaa, kwa sababu atampatia ukuu hata zaidi. Wapendwa, acha nikuambie, kuwa faithful, kuwa mwaminifu kwa yale Mungu ameweka mikononi mwako. Bwana asifiwe. Uaminifu Mungu anauhitaji kwetu, na sio uaminifu tu kwa tunapoongea mambo ya kanisa peke yake. There is so much that God has put into our hands. Kwa mfano, wewe umepewa jamii, na mara nyingi nimewafundisha hapa nikawaambia jamii Mungu anaiangalia sana. Ukiangalia katika Biblia, Mungu ameangalia jamii sana kwa sababu ndiye anayetumia kubadilisha ulimwengu. Nao Mungu ameweza kuja akaweza wewe kupatia wewe jamii, akapatia wewe mke, akapatia wewe mume na watoto mkapewa. Je, uaminifu wako katika hali ya kushughulika na hii jamii uko wapi? Mungu unapata kuna wengine ambao hawana uaminifu hata kidogo. Unfortunately, watu ambao hawajaokoka, tumesikia kwamba hata wengine wanachapwa na wake zao kwa sababu wamekataa kuchukua responsibility ambao Mungu ameweza kuwapatia. Uaminifu wako katika kazi mahali unapofanya huko. Kuna wengine watu wamefanya jina la Yesu limenenwa vibaya mahali wanapofanya kazi. Wanafanya kazi, jamaa unapata kwamba amechukua koti. These days kumebadilika kidogo kwa sababu kuna hii tunaita open space ambako unapata kwamba manager ako pale, unaweza kumuona mahali yuko na ako kona ile ingine ule mwingine, na unakuja pale unatumikiwa ukiondoka. But kuna ofisi zingine unapata kwamba mtu amejiloko kwenye ofisi yake, chukua koti hii anaihang kwa kiti ama anaweka kwa ukuta, anaondoka na anaenda. Hakuna mtu wa kutumika pale, na wewe ni mtu unasema kwamba umeokoka. Wengine wetu hapa wamekuwa ni watu ambao ni waizi. Mahali pa kazi you steal. Unabeba vile vitu ambavyo viko pale, unasema ni mali ya umma, wacha ukule. Mpendwa, Mungu akusaidie. We need to be faithful wherever God has placed us. Kama ni kanisani, mahali kama hapa, Mungu amekuleta hapa. There is so much that requires your services. Unahitajika umtumikie Mungu mahali ambao Mungu anakuhitaji uwe mwaminifu kwa kazi ambao Mungu amekupa. Maandiko unasemaje? Anasema kwamba halaaniwi anayefanya kazi ya Mungu kwa mikono milegevu. Napata watu wengine kanisani hapa hawana shughuli. Hawana shughuli ile kazi ambayo tumepewa. So unasema kwamba we need to be faithful. Bwana asifiwe. Na Yesu akasema kwamba if you don't become faithful, then you are a fool. Wewe ni mjinga kwa sababu umejenga kwenye mchanga ambao nyumba yako itaanguka. Let us be faithful.
Mahali umewekwa wapendwa, fanya kazi ya Bwana, jitolee vizuri, tumikia Bwana mpaka Mungu akiwa mbinguni anasema hakika huyu mtoto wangu anafanya mapenzi yangu. Lakini unapata wengine hawana shughuli. Kama tungekuwa sisi waaminifu, kazi ya Bwana ingekuwa rahisi sana. Jambo lingine ambalo ameongea Matthew 16 from verses 24. Na remember amesema anayetenda maneno ambao nayoyasema. Matthew 16. Mathayo anasema tuangalie katika mlango huu wa 16 katika mstari ambao ni wa 24. Yesu anasema nini pale? 24 mpaka 26. Anasema, then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. For whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man gain in exchange for his soul? Now Yesu ndiye anaongea hapa wapendwa. Anasema kwamba anatuambia tu maneno ambayo ni ya kuweza kutusaidia. Kwamba anasema kwamba now I'm talking about self denial. Kujikana. Anasema kwamba kama unataka kunifuata, kama unataka kufuata mimi lazima ujikane. Na wapendwa, kujikana si kazi rahisi. Na msisahau nimesema ujumbe wote Yesu alikuwa ameweka katika Mathayo chapter 7. Unazunguka katika hali ya kwamba anayesikia maneno yangu na kuyatenda ni mwenye hekima. Naomba kwamba siku ya leo tuwe na hekima. Bwana asifiwe sana. Tufanye mapenzi ya Mungu. Anasema kwamba you should exercise self denial. Kujikana mpendwa. Kujikana si kazi rahisi. Najua kwamba imeshinda Wakristo wengi. Wapendwa, kuna wengine wetu ukijua kuna mbu wakati wa Julai, sema kwamba tunaenda wakati ambao kuna baridi baridi hivi, jamaa kanisani hakuji. Mungu atusaidie. Unapata kwamba kitu kidogo hivi peke yake inakuvunja moyo. Let me encourage you brethren. Yesu amesema deny yourself. Bwana asifiwe. Kama unataka kunifuata, akasema kwamba unifuate lazima ujikane. Na akasema yule atakayejaribu kuokoa. Bwana asifiwe. Unasikia ndugu? Bwana asifiwe. Ukijaribu kujiokoa, ati sasa ni kujiokoa, unajiokoa, anasema kwamba wewe sasa ndio utapoteza moyo wako. Mungu atusaidie. Neno la Mungu linatuambia kwamba we deny ourselves. Na anasema if we don't do that, my brother, we are foolish, we are not wise. So kama mtumishi wa Mungu jifundishe kujikana. Na upata jamaa mwingine hata kutikisema fasting peke yake, jamaa inakuwa ngumu. Tumbo kula, nasikia ni kama utakufa. Deny yourself for the sake of the kingdom. Amen. Deny yourself. Wakati mwingine deny yourself, hata hiyo kidogo uko nayo, deny yourself, share with another person. Self denial. Self denial. It's very very important. Naomba wapendwa, tusiwe watu ambao ni watu wa kujipenda. Huo ubinafsi uko sana. Huo ubinafsi uko sana. Lakini Yesu anasema kwamba kama unataka kunifuata lazima ujikane. Nani alijikana kushinda yeye ambaye aliacha utukufu mbinguni akaja hapa duniani kuteseka na kufa kwa ajili yetu? Watu ambao wana makosa, yeye hana makosa. Great denial, alijikana akajikataa ili sisi tuweze kupata kuokolewa. Wapendwa, let us deny ourselves. What is that that is preventing you from serving God wholeheartedly? Ni nini hiyo? You should deny yourself. Yesu anasema kwamba, anasema wewe ukiwa namna hiyo utakuwa umejenga kwenye msingi ambao ni imara. Kienda kumalizia, jambo lingine ambalo Yesu alisema ni gani? Matthew chapter 28 verses 18. Hii nitaquote tu sababu ni kitu tunajua. Hapa Yesu alisema kwamba enendeni, go and make disciples. Sema go and make disciples, na akasema kwamba akasema mwabatize, then teaching them. Wapendwa, hapo ni mahali ambao nafikiri wengi wetu tumeanguka. Nataka mnisikize hapa. Bwana asifiwe. Kitu najaribu kusema ni kwamba Yesu alisema kwamba alitupatia the Great Commission. Akatuambia kwamba endeni, go and make disciples of me. This is the challenge we have, brethren. I want to challenge you. The Great Commission, kila Mkristo ukilala, ukiamka, hiyo ndio kitu inafaa kutusumbua, because that is why Jesus came here on earth. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kimefanya nini? Kimepotea. Na baadaye akachukua hiyo baton akahand over kwako na kwangu. If we don't go, who will go on his behalf? Kama hatutaenda, nani ataenda? So wapendwa, anasema kama hufanyi hiyo unajenga kwenye mchanga na wewe ni mjinga. So unaomba kwamba tuweze kuwa challenged. Yesu anasema kwamba anayefanya maneno ambao nao yasema, huyo ni mwenye hekima.
Naomba kwamba tuwe ni wenye hekima, tufanye maneno kazi ya Bwana. Tumesikia katika kalenda yetu ya kazi ya mwaka huu kutoka tarehe 17 mpaka tarehe 22 mwezi huu, tunahitaji tuweze kuleta mioyo kwa ufalme. Wewe sema kwamba, jishike mwenyewe sikio, useme kwamba mimi mahali pa kazi, mimi katika estate mahali naishi, mimi nitahakikisha kwamba nimeleta mioyo kwa ufalme, na during this time I have to get one or two souls na niweze kuona kwamba amesimama, and God will bless you. Lakini tusikae tu hivi wapendwa, we are not doing what God has called us to do. And lastly, aliongea kuhusu mambo ya honesty. Talking about honesty, nataka tuweze kusoma hiyo, ndio somo la kwanza nataka kusema hayo maneno saba, kwa nataka tuweze kuyafikiria. Yesu akasema kwamba anayefanya yale ambayo unayoyasema. Ukiangalia in the book of Matthew chapter 23, aliweza kuongea maneno mengi sana katika huu mlango, lakini nataka tuangalie kutoka mstari 13 pale. Anasemaji? Na aliweza kurudia hili neno wakati mrefu. He was talking about hypocrisy. Akasema, "But woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you shut up the kingdom of heaven against men, for you neither go in yourselves, nor do you allow those who are entering to go in." Verse 14, "Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you devour widows' houses, and for pretense make long prayers. Therefore you will receive greater condemnation." Verse 15, "Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you travel land and sea to win one proselyte, and when he is won, you make him twice as much a son of hell as yourselves." I want you to note that. Anasema kwamba sisi, unajua mambo ya unafiki. Anasema kwamba msiwe wanafiki. Be real, be yourself. Mafarisayo hawa anasema kwamba wanazunguka kila mahali wakitafuta moyo waweze kuconvert. Wakati ambao amekuja kwao wanawafanya wanakuwa worse than themselves. Anawaambia kwamba mnasimama kwenye mlango kwa sababu ya matendo yao mabaya. Hata mtu hawezi kuingia katika ufalme kwa sababu ninyi mifano mnaopeana ni mbaya, maisha yenu ni mabaya, mnafungia watu njia kuingia. Nataka niseme hivi wapendwa, God wants us to be watu ambao we are honest with ourselves. Nataka tuweze kuwa watu ambao hatuna unafiki katika maisha yetu, ili tuweze kumfurahisha Mungu. Na watu wengi unaangalia mtu unapata ni hope. Unapata ile kitu ambayo unaangalianga hivi, angalia hivi huwezi kuona anakaa namna gani. Watu wengi wako namna hiyo. Lakini Bwana Yesu anasema kwamba let us be honest with ourselves and with God. Tuwe watu ambao ni waaminifu. Tuweze kuwa watu ambao hatuna unafiki katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Unafikiria Wakristo unavyoangalia namna hii ndivyo wako? Hii. Mungu akapata tu njia ya kufungua tu blanketi hivi aweke kando, utastuka. Kuna watu wengine ambao huishi maisha ya giza, lakini nataka niwapatie ujumbe huu wapendwa. Ujumbe wa leo najua kwamba si wa kupendeza sana, si haleluya haleluya, hapana. Ni ujumbe ambao unatufundisha but tukae vile Baba anasema. Naomba katika jina la Yesu tuwe ni watu ambao tuko wa kweli kwa maisha yetu. Wacha vile ambao tunakaa gizani iwe ndio tunakaa kwenye nuru. Wakati ambao tuko peke yetu iwe ndio tunaishi mbele ya watu. Tusiwe watu ambao tunafanya vituko. Vituko ambavyo mtu hata anastuka. Kwa hivyo tuwe watu ambao ni waaminifu. Kuna wengine unapata mtu anasemanga yeye ni Mkristo, lakini mfuate wakati ambao tumeachana hapa, umfuate tu katikati ya wiki huko katika mahali katika makona kona hii ya dunia hii, utashangaa. Kuna mwingine unaenda unapata mahali ambao yuko unashindwa, ndugu anatafuta nini huku. Kuna mwingine unaenda unapata yale mambo anayafanya, unasema kwamba na huyu ndugu ni shida gani iko na yeye. Kuna wengine ambao hutenda hata dhambi za ajabu ajabu, na Mungu mtu kama huyu utampata katika nyumba ya Bwana. Na waomba wapendwa, hypocrisy iweze kuwa mbali na sisi. Yesu alikemea hiyo, na alikemea Mafarisayo na Masadukayo, akawaambia kwamba ninyi mna unafiki mwingi, na tukiwa wanafiki hatutavuta watu katika ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu wanataka na hii kifo na mazishi ya Kibaki imenifa, and they know, hata kama sio mambo ya Mungu, hata mambo ya ulimwengu, they are watching. Wanajua kwamba huyu mtu amewasaidia, mtu ambaye amefanya kitu kizuri vile ametembea. Hata wewe pia Mungu anakuangalia. Tunaambiwa kwamba sisi ni barua za kusomwa na watu. Je, wewe mwenyewe unaposoma unatoa message ya aina gani mbele za watu? Tusiwe wanafiki. Wacheni tuwe Wakristo ambao ni wa ukweli Mahali popote tuliko tuweze kuwa wa kweli. So as I conclude my message today, nasema hivi. There is no third option. There is no third option. Yesu ametuambia kwamba kama si mlango mwembamba, mlango mkubwa unakuelekeza kwenye maangamizo. Ametuambia kwamba kama sio njia nyembamba, njia kubwa inakupeleka katika maangamizo. Ametuambia kama mti huu hauzai matunda mazuri, basi huo mti uko na shida na haufai. Amesema kwamba mti ambao ni mzuri utazaa matunda mema, na nikasema tuzae ni matunda mema. Ametuambia kwamba kama tunda lako la maisha yako alitoi yale matunda mazuri ya kumletea Bwana utukufu, basi ubado uko katika njia ya maangamizo. Akatoka hapa akaanza kuongea kwetu, kutuongeleza kuhusu mambo ya mjengo. Akasema kwamba kuna mtu mwenye hekima na kuna mtu ambaye ni mjinga. Na hiyo ndio nimeelezea zaidi hapa. Tuwe ni watu ambao ni wenye hekima. Yesu akasema kwamba anayesikia maneno yangu na akayatenda, anamfananisha na huyu ambao ni mwenye hekima aliojenga nyumba yake kwenye mwamba. Naomba katika jina la Yesu, kanisa hili, kila mmoja anayenisikia, huwa unanisikia hapa kanisani ama online, na kuomba katika jina la Yesu uweze kuwa mtu ambaye ni mwenye hekima na umpendeze Bwana Yesu kwa kufanya mapenzi yake. Na Bwana wabariki sana. Amen. Thank you. Asante Yesu, na kushukuru na kuinua jina lako. Can we stand on our feet tunapoenda kuomba? Nataka tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana. Katika hiyo hali ya kuinamisha nyuso mbele za Bwana, katika ujumbe huu ambao nimeshiriki siku ya leo, naamini Roho wa Bwana ndiye alifanya niweze kuhudumu. Unasikia moyoni mwako kwamba Mungu ameweza kuweza kutia changamoto katika moyo wako na akakwambia, mtoto wangu, kuna mahali hapa ambao haufanyi kama vile nimesema. Kuna mahali hapa haufanyi kama vile nimesema. Na unasema, Baba, niko hapa, nataka kutii sauti yako siku ya leo. Inua mkono niombe na wewe. Amen. Kwa mikono ambayo imeinuliwa, nataka kuomba na wewe. Inua mkono mbele za Bwana bila kuogopa, and God is going to bless you. I'll pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana kwa sababu unaponena unasema kwamba neno lako halitakurudia bure. Jehova Mungu, ulikuwa na sababu ya kutunenea hivi siku ya leo, hata kama ikawa ni kwa sababu ya wale ambao peke yao wameinua mikono na wakabidhi mikononi mwako, na kuomba kwamba mfalme wa milele, kama vile ulisema Bwana, unaweza kuacha 99 ukatafuta Jehova Mungu mmoja ambaye imepotea. Wapendwa hawa ambao wameinua mikono yao, naamini kwamba kupitia ujumbe huu ulikuwa unataka kuwafikia, na wainua mbele zako katika jina la Yesu, shauku ya mioyo yao, kilio cha moyo wao, Jehova Mungu, based on the one that we have heard today, naomba katika jina la Yesu Kristo tanyosha mkono wako na kugusa kila mmoja, kwamba Bwana atafikia mahali ambako atachukua U-turn katika maisha yake. Najua kwamba kwa nguvu na uwezo wake hawezi, bali kwa neema yako inawezekana. Na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yako ndugu na dada yangu, kwamba kuanzia siku ya leo, kama vile umetamani kubadilika, kama vile umetamani kutenda mapenzi ya Bwana, Mungu anakusaidia. Chukua hatua ya imani katika jina la Yesu, yatende mapenzi ya Mungu na maisha yako kuanzia leo imebadilika. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Roho Mtakatifu zikusaidia katika kushinda hali ya mwili na hali ya majaribu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya kusikia. Asante Bwana kwa sababu ya kutembelea hawa wapendwa. Nainua kila mmoja mbele zako na kunena baraka zako juu ya maisha yao. Kuanzia siku ya leo Bwana, naomba kwamba ufungue ukurasa mpya, waweze Bwana kubadilisha na watembee katika njia zako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Let's appreciate the Lord. Father, we thank you and we bless your holy name. Thank you, Lord, for those blessings.